Siku zote vita ya mchawi haijawahi kushindwa na mtu yoyote.
Hiyo ni introduction. Vipi? Tunaendelea au?
Ni wewe?
Wewe utanifuatilia mpaka lini?
Muda sio mrefu mafuta na maji yatajitenga.
Ninakupenda. Na usije ukarudia tena kwenda kwenye maombi. Hiyo ni kinyume na maagano yetu. Nitakuja kukuua. Rudi nyumbani.
Kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka.
Ewe binti, njoo sehemu ya taarifa. Kuna sehemu nataka nikuagize.
Edward, ni wewe? Ni mimi kweli au naota?
Jennifer, ni mimi huyu, wala hujakosea. Nadhani wewe unazungumzia zama za kale, mimi niko zama za sasa. Kila kitu kinawezekana. Mimi nilikuwa mtu mbaya, lakini sasa nimekuwa mtu mzuri na nimebadilika toka nijue kweli. Jennifer, kweli yenyewe ninayozungumzia mimi hapa ni kumjua Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, aliyekufa msalabani kwa dhambi zetu. Kwa hiyo Jennifer, kama mnavyoona, hakuna lililoshindikana kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nimebadilika. Nimetoka kuwa mtu wa zamani na kuwa kiumbe kipya. Namaanisha nimetoka kwenye wakati na sasa nipo kwenye nyakati zilizopo. Nakushauri na wewe, kama bado hujabadilika, badilika. Uache mambo yako ya zamani na umrudie Bwana. Maana mambo ya dunia ni ubatili mtupu.
Petu Malikasha, nisikilize kwa umakini. Nataka nikuagize kwao Joyce. Kuna zindiko unaenda kuliweka. Naomba ukafanye kwa akili zako timamu, kwa sababu ukikosea itakuwa ni adhabu kwetu. Unanielewa?
Sawa mkuu.
Hiyo dawa utaenda kuiweka kitandani alipolala ili awe mfu rasmi, asiweze kunyanyuka wala kuzungumza na mtu yoyote. Unanielewa? Hakikisha unaenda kuiweka nilipokuagiza. Ukiweka sehemu tofauti utakosea sana. Hiyo dawa utaenda kuiweka nyuma ya mlango ili kusudi akiwa anapita mtu asimuone, lakini yeye atakuwa na uwezo wa kuwaona binadamu wenzake. Usichanganye tafadhali, mpaka siku tukikamilisha kazi yetu tuweze kumchukua. Unanielewa?
Kwa hiyo ndo naenda kanisani?
Ndiyo, na hapa nipo nimechelewa. Na wale wa maombi wenzangu ili tuwahi ibadani. Tutaonana wakati mwingine. Oi mamgwani, mambo ni aje? Sasa kila siku nakusumbukia, si unipe jibu langu mama, au unasubiri mimi nife ndio unipatie jibu nikiwa kwenye kaburi? Sikia nikwambie, hao wengine wanakuchezea tu. Ndio kwa Dode Black Voice. Ngoja nikupatie introduction kidogo.
Na hiyo utaenda kuiweka kwenye lango la kuzimu. Hilo lango ndo litatumika kumchukua yeye, kumpeleka kwenye sadaka yetu. Nenda kaiweke hiyo dawa, itakuwa kama sehemu ya ulinzi mpaka siku tukikamilisha kumchukua. Mtu yoyote asilizuru lile lango. Naomba tafadhali, kila dawa kaiweke sehemu niliyokuelekeza. Ukizichanganya tutapata adhabu kubwa sana. Ninakuamini, kafanye kazi niliyokuagiza. Sawa binti?
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa. Acha nikafanye kama ulivyoniagiza.
Haya, nenda. Emali Mos Etumali kasha. Sikiliza ewe mtumishi, siku zote vita ya mchawi haijawahi kushindwa na mtu yoyote. Wewe ukituchezea sana akili zetu, tutakufanya kama Jose. Mimi ndo gwiji mchawi, mchawi mkubwa hapa kijijini. Sio kijijini, mimi ni mchawi niliyeshindikana mpaka kuzimu. Usicheze na mimi mtumishi. Etumali kasha.
Huyu demu anaboa, ndoto fani za kukaa Singapore, ana switi na vimacho vya glory, akicheza kidogo asitafikiri msukuma matuloli. Nilimwomba gemu akanipatia mtima, safari ya Mwanza na imalizia China. Sikia kwanza, hiyo ni introduction. Vipi, tunaendelea au?
Umemaliza?
Yeah, like that.
Nilijua tu utaanza kuongea huo ujinga wako ambao unaongeaga kila siku. Hivi nikwambie mara ngapi? Nikubebe sasa wewe hivyo ulivyo, nikupeleke nyumbani kwetu. Sio utaenda kuibadi kitanda wewe? Unajiangalia kweli jinsi ulivyo wewe? At least hata ungekuwa sio mtabangi, ningejaribu kukufikiria fikiria. Wewe ni kijana mzuri, sikatai, lakini tabia zako ndio zinanifanya mimi hata nisikukubali. Bangi wewe, sigara wewe, wizi wewe, na sasa hivi tena unataka wanawake. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia. Sasa nisikilize, sikutaki, sikupendi na siwezi kuwa na mwanaume chogo kama wewe. Sikutaki, sikupendi na siwezi kuwa na mwanaume chogo kama wewe. Kumbe hata shetani anaweza kuwa malaika. Edward amekutana na nini mpaka akaanza kusali? Maana mimi ninachokumbuka alikuwa mkabaji, mvuta bangi, alikuwa ni mtu mchafu ambaye haeleweki. Au amefuata wanawake kanisani? Maana vijana wengi Wanaingia kanisani kwa gia ya kusali, kumbe wanafata wasichana, na wakishapata tu wanachokitaka wanaacha kusali. Sasa hapo sijui Edward umeokoka kweli au na wewe ni wale wale?
Kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka.
Tausi, nakusikiliza.
Mchungaji, mimi nina shida kidogo na wewe. Kakangu Jose siku hizi nyumbani haonekani, na mlangoni kwake kuna kufuli, na nikijaribu kumuulizia dada kuhusu kaka hafuatilii kabisa. Na kingine, hata dada pia nyumbani siku hizi hashindi. Yaani nashindwa kuelewa, nashindwa kabisa kuelewa kuhusu kaka yangu. Naomba unisaidie mchungaji kwa hilo.
Pole sana mwanangu. Wakati najiandaa kuja kanisani, Roho Mtakatifu alisema na mimi na akaniambia bado tuna vita kubwa sana, na ili tushinde lazima tuongeze bidii ya maombi. Hapa sasa napata majibu ni kwa nini Roho Mtakatifu alinisemesha vile. Kwa hiyo basi, Tausi, pole sana kwa kuendelea kupitia matatizo magumu angali wewe ni binti mdogo, lakini na imani Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye hashindwi jambo. Changamoto unazozipitia kwa kawaida ziko nje ya uwezo wako, lakini nikutie moyo, kiroho wewe ni mtu mkubwa sana, kwa sababu moyo ulionao kuna watu wazima wengine hawana. Kwa hiyo nikukumbushe tu, tuendelee kudumu katika maombi. Muda sio mrefu mafuta na maji yatajitenga. Wewe nenda nyumbani, halafu tuzingatie tu zile ratiba zetu za maombi na imani kwamba Mungu atatenda. Yupo Mungu wa mbinguni tunayemtegemea, Mungu ambaye hajawahi kushindwa milele. Huyo ndio tegemeo letu. Alikuwa na sisi mwanzo, hata tuache hata mwisho. Kwa hiyo basi, imani yetu ni kushinda, wala hata usijali.
Asante mchungaji.
Basi sawa.
Sawa, mimi naenda.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima.
Wachawi walinicheka, wahuni walinipinga, lakini jina lako Yesu liliwaka kama moto. Jina lako Yesu lina kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka.
Nisaidieni, naombeni mnisaidie. Jamani, nisaidieni.
Tausi, tuondoke hii sehemu sio salama.
Nimebakiza siku chache nitakufa, nisaidieni.
Hapana, hata tusikilize mpaka mwisho, tuone ni nini kitakachotokea.
Sawa. Tausi, tuondoke.
Mchungaji alishawahi kuniambia kuwa ukitaka kushinda lazima uwe na imani ya kweli. Mimi na imani hatuwezi kudhurika kwa chochote kile, kwa sababu tunaye Yesu.
Binti, unaenda wapi?
Hivi dada, wewe utanifuatilia mpaka lini? Kwa nini usiniache huru na maisha yangu? Yaani nimechoka, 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 sitaki. Hebu niache huru basi na maisha yangu. Kwanza sijui ni pepo, sijui ni nani. Yaani kila tukikutana amevaa mavazi meupe. Kila siku unaniambia kwa mimi na yeye tuna maagano. Maagano yapi mimi na wewe? Yaani kama shida ni hichi, naomba uchukue uniache huru na maisha yangu. Mimi sitaki, nishakuchoka.
Nilishakwambia siwezi kukuacha. Na nimeshakukataza kuenda kwenye maombi.
Yaani kama sababu ni hichi kidude chako, naomba uchukue. Mimi nishakuchoka, sitaki, nimechoka. Unanisumbua sumbua sana.
Hapa hapa tena, leo tumekutana. Sasa wewe nataka nikupe adhabu na kuzima masaa 6. Wewe utakaa hapa na ukiamka hautakuwa na fahamu zinazokusumbua.
Wewe umekuwaje? Na ni kwa nini umelala hapa? Ninawiwa kufanya maombi na wewe.
Kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka, wahuni walinipinga, lakini jina lako Yesu liliwaka kama moto. Jina lako Yesu linavunja kila pingu. Lako Yesu linang'aa gizani, tukiita jina hilo milango inafunguka. Yesu umetukuka, kijiji kimeokoka. Waliniona kama mgeni, hawakujua nimetumwa. Nimebeba nuru, nimebeba